Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Global TV Online. Wakati mwingine mzuri tunapokaribisha katika mahojiano maalum. Jina langu naitwa Aziz Hashim na leo ndani ya studio tuko na ugeni mzito. Tuko na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Karibu sana studio Mheshimiwa.
Asante.
Haraka haraka naweza kwa kukupongeza kwanza kwa mafanikio makubwa ambayo uko nayo, kwa sababu kitaaluma wewe ni msomi na umebobea katika masuala ya sheria ukiwa na shahada ya uzamivu ambayo umeipata katika chuo kikuu cha University of Cape Town. Hebu tueleze nini siri ya mafanikio yako mpaka katika umri huo tayari una PhD?
Mafanikio yangu naweza kusema ni mipango ya Mungu moja, lakini pia bidii, ni bidii.
Okay.
Bidii.
Asante sana. Mbali na unaibu spika, wewe ni mama lakini pia ni mke wa Bwana James Andilile. Unaweza vipi kumudu kuvaa kofia tatu kwa wakati mmoja?
Niseme kwamba ni ushirikiano ambao pengine mume wangu anao. Kwa hiyo kwa sababu mambo mengine anafanya yeye, kwa hiyo inanirahisishia mimi kufanya mambo mengine hayo ya majukumu kama ya kuwa naibu spika. Kwa hivyo yeye kama baba anafanya na ya mama, kwa hiyo mimi ananirahisishia kufanya kazi zangu nyingine.
Nafasi ya naibu spika ni nafasi nyeti sana bungeni, na wakati unateuliwa mwaka 2015 ulikuwa bado na umri mdogo, tuite hivyo. Ndani ya bunge kuna wakongwe katika siasa ambao wapo ndani ya kipindi kirefu sana. Ni changamoto gani ambazo umekuwa ukikumbana nazo katika kuwasimamia wabunge?
Unajua kazi ya mtu ambaye tuseme kazi ya spika na wale wanaomsaidia kusimamia lile bunge ni kwa ajili ya kuhakikisha mle bungeni kuna utaratibu, yaani watu wapewe fursa ya kuzungumza na mwingine ampe nafasi mwingine amalize kuzungumza. Kwa hiyo kimsingi ni kusimamia zile kanuni. Sasa mimi kwa taaluma yangu ilinirahisishia labda niseme utendaji wa kazi, lakini changamoto ni za kijumla kabisa kwenye ulimwengu wote wa siasa, wala sio hapa nchini tu. Siasa zina namna yake. Sasa mimi kwa sababu nimetoka huku kwenye taaluma, ilibidi mambo mengi sana nijifunze, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akawa anazungumza jambo ambalo hamaanishi, na ndio maana watu huwa wanashangaa sana. Mtu anaweza akachangia kwa mbwembwe sana mle ndani, alafu akitoka nje watu wanakumbatiana, wanasalimiana, kwa sababu lile ni jumba la kisiasa. Kwa hiyo kuna changamoto hizo, kwa maana ya kwamba si mara zote kwamba kila jambo litafanywa kitaalamu, kuna mambo yatafanywa kisiasa. Kwa hiyo ndio maana mtu anaweza kuwa anashangaa kwamba mambo yaliyoko nje ni tofauti na yaliyoko mle ndani. Lakini kwa ujumla wake ukiniuliza changamoto zilikuwa zipi, kama jambo jipya lolote ambalo mtu anaweza kulifanya, na mimi nilikutana nazo hizo, kwa maana ya kuanza kufahamiana na wale wabunge wakongwe, wabunge wapya tulikuwepo wengi, kwa hiyo kuanza kuanzisha mahusiano na hivi kama hivi. Kwa hiyo tulienda vizuri. Changamoto ni za kawaida, hakukuwa na changamoto kubwa sana za kuweza kushindwa kuzimudu.
Kazi ya bunge ni kuisimamia serikali. Unaizungumzaje serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli?
Kwa ujumla wake niseme inafanya kazi nzuri sana. Inafanya kazi nzuri kwa maana ya kwamba yale madhaifu pengine ambayo watu walishayazoea sana huku nje hayapo sana, na pengine ndio maana wengine wanapata mwelekeo fulani hivi kana kwamba bunge labda lina namna yake ya kufanya kazi ambayo ni tofauti na mabunge mengine. Ni kwa sababu serikali hii ya awamu ya tano pia iko tofauti na serikali zingine, na ndio maana umeona watu wakishtakiwa ambao wamefanya ufisadi. Kwa hiyo hutarajii kwamba kama wameshashtakiwa alafu bunge lianze kufanya jambo hilo hilo, kwa sababu kuna mipaka ya ufanyaji kazi. Kama jambo liko mahakamani, maana yake inaachiwa mahakama ifanye kazi yake. Jambo liko bungeni na mahakama inaacha bunge limalize kazi yake. Kwa hiyo katika utaratibu huo, kama naelezea jumla kwa mahusiano ya bunge na serikali, mahusiano yako vizuri na serikali ni sikivu mara zote ambapo bunge limekuwa likitoa ushauri, kwa sababu kazi ya bunge iko katika maeneo mengi, lakini eneo mojawapo ni ya kuisimamia serikali. Kwa hiyo kuna wakati wa kuisimamia serikali, kuna wakati wa kuishauri serikali. Sasa kwa mfano, sasa hivi tunaelekea kwenye bunge la budget. Katika kipindi hicho mambo yote mawili yanafanywa. Bunge linaisimamia serikali kwa wakati inapozungumzia bajeti iliyopita, lakini bunge linaishauri serikali kwa bajeti mpya. Na ndio maana utaratibu uliowekwa mzuri wa huo mgawanyiko wa madaraka, bunge linafanya kazi yake vizuri inapoishauri serikali. Serikali kuna mambo inayapokea kama ushauri.
Na kuna mambo ambayo haiwezi kwa sababu yenyewe pia imejipanga kwa namna yake. Kwa hiyo kuna namna watu huwa wanafikiri bunge chochote linachosema lazima serikali ifanye. Hapana, kuna wakati wa kuisimamia serikali na kuna wakati wa kuishauri serikali. Wakati wa kuisimamia ni ule kwamba kwa nini hujatekeleza bajeti, kwa nini mambo yalikuwa hivi, kwa nini, kwa nini na mambo kama hayo. Au mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anapoleta taarifa bungeni kuhusu yale mahesabu, kipindi cha kuangalia ile taarifa na kuangalia madhaifu ya serikali, pale ni kazi ya bunge kuisimamia serikali, na wakati mwingine kama kuna sababu basi kuiwajibisha. Lakini sasa sio mara zote kwamba serikali lazima isikilize bunge linachosema. Hapana, wakati wa ushauri, ushauri ule serikali sio lazima ifuate.
Ulichaguliwa kuwa naibu spika baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Magufuli kuwa mbunge wa kuteuliwa. Mwaka 2020 uchaguzi mkuu unawadia. Una mpango wote wa kugombea katika jimbo lolote?
Nia ya kugombea ninayo, lakini labda swali litakuwa kwamba nagombea wapi. Sasa hilo la nagombea wapi ndio bado kidogo sijaamua, lakini hoja ya kugombea ama swali la kugombea ndiyo nia ninayo.
Mfuko wako ulioanzisha wa Tulia Trust umeonekana kuwasaidia sana wananchi hasa wa majimbo ya Mbeya mjini na Rungwe. Kule umekuwa ukidhamini mashindano ya ngoma, umekuwa ukiwasaidia wananchi katika kero zao mbalimbali. Hii ni ishara ya nini mheshimiwa?
Umetaja hizo sehemu mbili ni kwa sababu hii taasisi ni mpya ukilinganisha na zingine, kwa hiyo kuna mahali lazima ianzie. Kwa hiyo tumeanzia kwenye hayo maeneo uliyoyataja, lakini kazi zinafanywa pia sehemu nyingine. Makao makuu kama ambavyo ya Global Publishers yako hapa ama ya Global Group yako hapa Sinza, makao makuu ya Tulia Trust yako wilayani Rungwe mjini Tukuyu, lakini tunayo sasa matawi, tawi liko Mbeya mjini. Kwa hiyo pengine ndio maana kazi nyingi zinaonekana zinafanyika huko. Lakini kama taasisi ya Tulia Trust inafanya kazi maeneo mengi, inafanya kazi hapa Dar es Salaam, tunafanya kazi Tanga, hatuna matawi huko, lakini tunafanya kazi kwa maana ya kwamba shughuli zile unazozisikia za Tulia Trust mahali kule zinafanywa na sehemu nyingine. Sema tu kwa sababu kule tayari kuna matawi, kwa hiyo kidogo kazi zinaonekana ni nyingi zaidi. Tunafanya kazi Kilimanjaro, tunafanya kazi Dodoma, tunafanya kazi Shinyanga, kila mahali.
Umezungumzia kuhusu namna ambavyo serikali inafanya kazi kwa kusimamiwa na bunge. Katika siku za hivi karibuni, baadhi ya wanasiasa hasa kutoka vyama vya upinzani wamekuwa wakilalamika kwamba katika ule mfumo wa kawaida wa serikali, kwamba kwa kawaida tunafahamu serikali ina mihimili mitatu: muhimili wa bunge, muhimili wa mahakama, lakini pia muhimili wa serikali kuu. Katika siku za hivi karibuni inadaiwa kwamba muhimili wa serikali kuu umekuwa ukiimeza hii mihimili mingine. Ukiwa kama kiongozi wa muhimili wa bunge, unalizungumziaje hili?
Kwanza nianze kwa kusema si kweli, na Mheshimiwa Spika amekuwa akilieleza hili mara nyingi, lakini kwa sababu kama nilivyosema lile bunge ni jumba la kisiasa. Siasa huwa zinatoka nje zinahamia bungeni baada ya uchaguzi. Kwa hiyo kuna mambo watu huzungumza kisiasa, lakini sio kiuhalisia, kwa sababu mahusiano yale niliyokueleza ndiyo yaliyopo. Bunge linafanya kazi yake ya kuisimamia serikali, wala hutaraji bunge lianze sasa kuwa sehemu ya utendaji wa serikali, kama ambavyo serikali haiwezi kufanya kazi ya bunge. Lakini pengine nieleze tu kwa ule ujumla wake kwa ajili ya uelewa. Watu wakati mwingine wanafikiri rais ni kiongozi wa serikali, halafu una jaji mkuu, halafu una spika. Yaani wakati mwingine wanafikiri hawa watu wako sehemu moja pale. Hapana, serikali sawa, sio kwamba kiongozi wake ni rais. Rais ni kiongozi wa vyombo vyote hivi, kwa sababu yeye ni head of state kwa Kiingereza wanasema. Sasa ukisema mkuu wa nchi, hii ni mihimili ambayo iko chini. Kwa hiyo huwezi kusema katika kulinganisha ukasema rais ni kiongozi wa serikali. Rais ni kiongozi wa nchi. Akiwa kiongozi wa nchi maana yake yeye yuko juu kule, wala usianze kumlinganisha na spika, wala usianze kumlinganisha na jaji mkuu. Hiyo ndio mihimili. Lakini kiongozi wa mhimili wa serikali huwezi kusema ni rais. Rais ni kiongozi wa nchi nzima.
Mheshimiwa Tundu Lissu, mbunge wa Singida Mashariki, mara kwa mara katika mahojiano yake amekuwa akikutaja wewe kama jirani mzuri, kwamba kabla ya matatizo aliyoyapata mlikuwa mnaishi jirani pale, jirani area D, na hata mfanyakazi wako ndani anatajwa kuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kumsaidia Mheshimiwa Lissu alipopatwa na yale matatizo kupelekwa hospitali. Nje ya maisha ya ubunge, nje ya maisha ya siasa, unamzungumziaje Tundu Lissu kama jirani yako?
Yeye kama jirani lakini pia ni mwanasheria mwenzangu, kwa hiyo tunafahamiana. Lakini niseme yeye kama mtu mwingine yote ana maisha yake ya kisiasa na ana maisha yake ya kawaida. Katika maisha yake ya kawaida ni mtu wa kawaida kabisa, wala hana mbwembwe hizi zingine zinazoonekana huko nje. Yeye ni mtu wa kawaida na ana mahusiano tu yale ambayo ni ya kawaida. Pengine mtu kama atakuwa amekwazwa na shughuli zake anazozifanya anaweza akamchukia kwa wakati huo, lakini si mtu ambaye unaweza kusema mahusiano ya kawaida yako kama yale mengine ambayo tunayaona kwenye siasa. Hapana, ni mtu wa kawaida sana.
Katika uongozi wako ukiwa naibu spika bungeni, kumepitishwa miswada kadhaa kwa hati imewasilishwa bungeni kwa hati ya dharura. Tumeshuhudia miswada mizito mizito ikija kwa hati ya dharura. Kwa nini miswada inawakilishwa bungeni kwa hati ya dharura?
Ni utaratibu ambao umewekwa kikatiba lakini pia kisheria na kikanuni kwa kuangalia kwamba yako mambo ambayo yanaweza yakajitokeza yakahitaji kufanyiwa kazi kwa haraka kuliko ule utaratibu wa kawaida. Sasa umeuliza kwa nini, hiyo ndio sababu. Lakini nitoe mfano mmoja ili pengine upate picha ni udharura wa aina gani huo. Kipindi cha wiki chache zilizopita, Mheshimiwa Rais alipata fursa ya kuongea na wachimbaji wadogo wadogo, wadau katika uchimbaji wa madini. Na wakamweleza mambo mengi, wakamweleza changamoto zao. Changamoto mojawapo waliokuwa wameitaja ni ya kuhusu malipo ya VAT. Sasa malipo ya VAT walisema yanawasumbua katika wakishachimba yale madini yao katika mauzo, kwa sababu zile fedha zinakuwa ni changamoto kuja kuzipata wakishamaliza huo mchakato. Sasa jambo kama lile, rais asingeweza kusubiri kwa sababu katika hali ya kawaida sheria za mambo ya fedha hushughulikiwa kipindi cha bunge la budget. Sasa akasema miezi yote hiyo tutakuwa tunasubiri, wakati pale anajibiwa kwamba tuko katika mchakato, akasema hataki kusikia mambo ya mchakato kwa sababu watu wako kwenye changamoto sasa, na sisi tunataka nchi inufaike na madini. Kwa hiyo udharura wake unatokea katika mazingira hayo, kwa maana kwamba sheria ile inawasumbua wachimbaji wadogo, wanashindwa kuweka mchango mkubwa katika taifa letu kwenye upande wa madini. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima lishughulikiwe. Kwa hiyo katika mazingira hayo, bunge hili lililopita limeshafanya hayo marekebisho, kwa hiyo VAT imeondolewa. Sasa kwa jambo kama hilo huwezi kusubiri, lakini yako mengi. Huo nimesema nitoe mfano mmoja wapo kwa nini miswada huletwa kwa dharura.
Wewe ni mdau mkubwa wa sanaa na michezo, kama nilivyoeleza hapo awali, umekuwa ukidhamini michezo mbalimbali kama ngoma, mbio za basikeli na kadhalika, lakini pia umeonekana mara kwa mara katika matukio ya michezo. Kwa hiyo bila shaka ni mdau mkubwa wa sanaa. Unafikiri nini kifanyike ili sanaa ya Tanzania iweze kuwanufaisha vijana?
Mimi nadhani kikubwa sana ni kupewa zile fursa. Sasa kupewa fursa ni kama hizi ambazo umezungumza hapo, mambo ambayo tunayafanya. Sawa, sisi hatuwezi kufanya tuseme kwa vijana wote, lakini kama sisi tumeweza, tunaamini kwamba watu wengine pia wakijitokeza kufanya hivyo, tutakuwa na kundi kubwa la vijana ambalo wanaweza kusaidiwa. Kwa maana ya kwamba watu wanakaa mahali wanasema hakuna ajira, sawa, hakuna ajira, lakini sasa wewe kama kijana unafanya nini? Mimi huwa siku zote nikisema kila sehemu ambapo nilikuwa nasubiri matokeo nilikuwa nafanya kazi fulani. Mimi nimemaliza darasa la saba, miezi michache ile unayosubiri matokeo ya kama umefaulu ama hujafaulu. Siku hizi wanafaulu watoto sijui wote darasa zima, lakini mimi darasa langu kwa mfano shule ya msingi tulifaulu watu watatu. Kwa hiyo ni jambo ambalo unalisubiria matokeo, unawaza da, sijui yatatokaje. Kwa hivyo kipindi hicho mimi nilikuwa nauza mandazi, napika vibama, sijui kama watoto wa mjini mnavijua vibama, unapika ni mihogo unachanganya na ndizi, unapiga mikono namna hii unaweka kwenye mafuta. Kwa hiyo nisingeweza kusema nakaa sasa nasubiri, mimi ni mwanafunzi, unajua ni mtoto mdogo, siwezi hata kwenda kufanya shughuli yote. Nimemaliza hapo form 4, nimemaliza nasubiri matokeo ili nijue naenda kidato cha tano ama vipi. Nilikuwa nimeomba kazi, nauza kwenye kibanda cha maziwa. Mtu anasema sawa, ulipata nafasi ya kuomba kwenye kibanda cha maziwa, lakini sikukaa nyumbani, ndio maana niliweza kupata hiyo kazi. Nimemaliza kidato cha sita, nasubiri kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Moja, nimeuza mandazi kabla sijapata kazi. Baadaye nikapata kazi ya watu waliokuwa wanajenga barabara kutoka Ubungo kuelekea Mlandizi, walikuwa wanaitwa Scampi Colas. Sasa mtu kama haujishughulishi, manake hata huyo mtu aliyenipa kazi ni kwamba tulikutana sana nauza mandazi. Sasa wewe ukisema wewe ni msomi sana, huwezi kufanya kazi, sio sawa. Lakini turudi kwenye hoja yako ya kutumia sanaa kwa ajili ya kuwasaidia Kuwasaidia vijana. Hata wale ambao sisi kama Tulia Trust tunajaribu kuwasaidia ni wale ambao tayari wanafanya jambo, sio wale ambao wamekaa tu nyumbani unaenda kumtafuta. Hapana, tunawasaidia vijana walio kwenye vikundi wanaofanya sanaa. Moja, tunawapeleka kwenye chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo, TASUBA. Mpaka sasa tumeshapeleka makundi kama 4 ambayo wanaenda watu kama 18 18. Sasa tunaamini kwamba kama taifa tutaweza kufika mahali kuona sanaa ya ngoma ni ajira. Kwa hiyo maana yake watu sasa hivi wanajifua kwa sababu wanajua kwenye lile tamasha watapata zawadi na zile zawadi zinawasaidia kutoka hatua moja kwenda nyingine. Wanaweza kaanzisha biashara, wanaweza kaboresha vizuri ngoma zao. Hata nyie siku mna mkutano wenu hapa Global Group mkaniambia mimi niwaletee kikundi cha ngoma kutoka popote nchini, navyo hivyo vikundi kwa sababu vinashiriki kwenye tamasha. Sasa hizo zote ni fursa. Tunazungumza na mahoteli mbalimbali kwa ajili ya kualika hawa watu kutoka huko vijijini. Akija mtu kutoka kijijini Dar es Salaam akaweza kupata fursa ya kucheza ile ngoma yake akapata fedha kidogo, akienda kule hawi sawa na ambaye hajawahi kwenda mahali, kwa sababu ile fedha inamsaidia. Sasa hizo zote ni fursa kwa vijana, na sisi tunachojaribu ni kufungua njia ili mtu aone kumbe naweza kufanya sanaa ya ngoma na ikawa ni kazi kwangu. Lakini kwa sababu nimesisitiza hapa kuhusu kijijini, yule wa kijijini hachezi ngoma peke yake, anafanya kilimo lakini pia anacheza ngoma. Sasa huyu aliyeko mjini ambaye halimi anaweza yeye akacheza ngoma bora zaidi kuliko yule wa kijijini, kwa sababu yeye itakuwa hiyo ndo kazi yake pekee. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vijana tufike mahali tufunguke, tunapoona, tunaposikia watu wakizungumza kuhusu kuzitumia akili zetu kuondokana na hizi changamoto zilizopo, ni mambo kama hayo. Hapa Dar es Salaam utakutana na watu wamechuma majani ya ng'ombe anaenda kuuza, kwa sababu ng'ombe wa Dar es Salaam hawachungwi. Kwa hiyo yani ni nyumbani, kwa hiyo lazima mtu anahitaji kununua majani. Sasa unaweza ukauza hata majani. Kwa hiyo hatuongei vile vitu ambavyo viko hewani, mtu asikae akasema sijui hamna kazi na nini. Na sisi Tulia Trust tunajaribu kwa nafasi yetu, tunafanya hiyo ya michezo na tunaamini timu kubwa zitawaona hawa vijana tunapofanya Tulia Trust Cup, na wataweza na wao kupata fursa ya kwenda kucheza huko.
Asante sana mheshimiwa, maswali ni mengi lakini muda nao umetubana. Haraka haraka swali la mwisho. Tunafahamu katika soka wewe pia ni mpenzi wa soka. Katika soka wewe ni mshabiki mzuri wa timu ya Simba. Lakini tukija katika Bongo Flava kuna timu mbili, kuna timu Diamond, kuna timu Kiba. Kuna hawa ambao wanamshabikia Diamond, kuna hao wanamshabikia Ali Kiba. Wewe ni mshabiki wa msanii gani?
Ngoja kabla sijaenda kwa msanii, kwanza umetaja timu Simba. Nisema mimi ni mshabiki wa Simba, ni mshabiki wa Yanga, ni mshabiki wa Mbeya City, mshabiki wa Prisons, mshabiki wa timu zote nazipenda, isipokuwa kwa sasa hivi Simba wanatuwakilisha kimataifa. Kwa hiyo sisi kama taifa, naamini hata wewe unakubaliana na mimi kwamba lazima tuende na Simba kwa sababu ndio wanaotuwakilisha kimataifa. Timu yoyote itakayopata fursa ya kwenda huko ni kama kipindi ambacho tulikuwa wote tunashabikia Serengeti kwa sababu ndio inayotuwakilisha huko nje. Kwa hiyo naamini na wewe kwa sasa unakuwa Simba kwa sababu unawasilisha.
Lakini si lazima ipo ambayo unaipenda zaidi mheshimiwa, kati ya Simba na Yanga. Ipo ambayo unaipenda mwenyewe zaidi?
Mimi ni kiongozi wa timu zote. Turudi kwenye vijana wetu wanaofanya kazi ya mziki wa Bongo Flava. Kwanza niwapongeze sana. Hawa vijana wanafanya vizuri sana na kuna vijana wengi ambao wanajifunza kutoka kwao, sio tu kuimba, lakini mambo wanayoyafanya katika jamii, kwa maana ya uwekezaji wanaofanya, yani kujitayarisha na maisha, kwa sababu si jambo jema mtu ambaye nchi ilikuwa inamheshimu sana alafu akishuka kimziki basi hakuna shughuli nyingine anafanya. Lakini kwa uwekezaji wanaofanya hawa vijana, mimi naamini watu wanajifunza mambo mengi kwao, kwamba kipindi unachofanya vizuri basi uangalie na mambo mengine ya kufanya, kwa sababu sauti inaweza isiwe hivyo wakati wote. Kwa hiyo najifunza, hata mimi pia najifunza mambo mengi kutoka kwao. Wao kama vijana wana changamoto zao, na hizo naamini wakikua umri kadri unavyosonga basi mambo yanakuwa vizuri. Sasa umeniuliza mimi niko upande upi? Mimi wote ni watu wangu na wote nawapenda sana.
Asante sana mheshimiwa.
Ikiwa ni pamoja na ambao hujawataja.
Naam, asante sana mheshimiwa. Na mpendwa mtazamaji, wakati ni ukuta, mpaka hapo tumefika mwisho wa mahojiano maalum na Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Nakushukuru sana mheshimiwa kwa ushirikiano wako na karibu tena Global Group.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Shukrani.
Naitwa Catherine Kahabi, ni mama wa mtoto mmoja. Miongoni mwa vitu muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto ni furaha. Na leo ni siku muhimu sana kwa mwanangu Catherine, tunaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Furaha ya mwanangu na rafiki zake hukamilishwa na Prince Stationery kama hivi. Ni wauzaji wa vifaa vya watoto, vifaa vya mashuleni na maofisini. Maduka yao yapo Kariakoo, mtaa wa Kongo na mtaa wa Lindi, na unaweza kuwasiliana nao kwa namba ya simu 0774880082 kwa duka la mtaa wa Kongo na 0686942978 kwa duka la mtaa wa Lindi Msikitini, au unaweza kuwatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, yani prince-stationery-tz, au unaweza kuwasiliana nao kwa barua pepe yani info@princesecretarial.co.tz. Kamilisha furaha ya mtoto wako na maduka ya Prince Stationery.